Bana, nimekwambia kwamba niko na wanangu hapa ndani kama kawa, napiga nao mastori kama yote na nakuwa mizuka kama yote, burudani kama yote. DSM Flavor ndivyo ambavyo inaanza kwenye exclusive interview na wanangu wa nguvu kama kawa, au vipi? Bana, mambo vipi bro, inaje?
Fresh na kwaje brother?
Mzuka, uko poa?
Kama kawa bro. Niko poa sana.
Isogelee mic, isogelee mic.
Yeah, niko poa sana bro.
Au vipi eh?
Yeah.
Kwa faida ya msikilizaji ambaye anakusikiliza, kwanza unaitwa nani kwa jina lako la mziki?
Yeah, mimi naitwa Mike, ndio jina langu la sanaa. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Yeah.
Sawa. Mike kama Mike tuko naye ndani ya nyumba kama kawa, lakini pia tuko na mwanetu mwingine. Mambo vipi mwanangu?
Safi blaza. Enda.
Jina lako nani la kisanii?
Veko Master.
Kwa nini umeamua kujiita Veko Master? Labda tuanzie hapo.
Veko Master ni dereva kwa sababu Veko ni mwalimu wa madereva. Kwa hiyo mimi ni dereva, kwa hiyo nikaona nina kila sababu ya kujiita Veko Master.
Ndio. Watu wanapokeaje jina lako kama unaitwa Veko na unafanya mziki?
Walipokee kwa mikono miwili kwanza niseme hivyo, pia watarajie vitu vizuri, vitu vikubwa kwa sababu harakati kutoka katika udereva kuja katika mziki, kipaji ni kipo na kilianza muda, na kama unavyofahamu unajua kipaji kikiwa mwilini ina maana kimejitokeza, na najitahidi kukifanyia kazi na ili kinifikishe pale panapohitajika.
Wewe ni dereva.
Yes.
Unafanyaje kazi mbili kwa wakati mmoja? Huku ni mwanamuziki, huku dereva. Unaupanga vipi muda wako?
Yaani mara nyingi sana wa usiku nashughulika na masuala ya mziki na mazoezi na vitu kama hivyo, kwa sababu mchana ndio hivyo, kwa sababu huwezi ukafanya mziki afu ukaa huna kazi nyingine ya kufanya, na kwa kidogo ni ngumu hiyo.
Sawa. Mike kama Mike au bana?
Yeah, what's up man?
Hebu niambie mwanangu.
Yeah.
Harakati za kuingia kwenye game ya mziki wa Bongo Flava ilikuwa nini? Na je, kwenye ukoo wenu kuna vipaji labda vya mziki au imekuwaje?
Yeah, mimi harakati ilitokea kipindi nipo shule ya msingi, toka nipo darasa la 3 ndio nilikuwa naanza idea ya kuimba. Nilikuwa napenda sana kuimba, nilikuwa nafuatilia sana nyimbo za Mr Blue. Nilikuwa napenda sana muziki. Kwa hiyo nilivyokuwa namfuatilia Mr Blue ndivyo nilivyokuwa natamani na mimi siku moja na mimi niwepo kama yeye. Yeah.
Familia ilikuwa inapokeaje?
Ya kwa familia unajua mwanzoni nakopo kwa hivyo tunakopo tupo shuleni tunasoma na kopo changamoto kidogo, kwa sababu unajua mzazi akifikiria anatoa ada afu akifikiria na masuala ya muziki afu bado unasoma na kopo changamoto hapo kidogo likopo changamoto. Ila kwa sasa kwa sababu nipo mwenyewe nishamaliza shule, kwa hiyo sasa hivi nipo huru, wazazi pia wanasupport tofauti na mwanzo. Mwanzo tunajua ilikuwa nipo shuleni, lakini sasa hivi kidogo nashukuru Mwenyezi Mungu pia na wenyewe wanasupport, baraka zao zipo pia.
Sogelee mic, sogelee mic.
Yeah.
Ugumu wa game uko wapi?
Ugumu wa game upo kutokana na sisi ambao tunachipukia, sasa tunachipukia inatokana sana kukosa uongozi wa kutusimamia katika kazi zetu.
Kwa hiyo unachokihitaji kwenye game kwanza upate uongozi.
Ukipata uongozi mzuri pia unaweza kufika sehemu sahihi.
Hii ngoma yako ambayo ipo kwenye background inaitwaje? Na kwa nini umeamua kuimba ngoma hii na ikawa ndio ngoma yako kubwa?
Hii ngoma yangu inaitwa Solola, nimefanya Prize Music kwa producer Dupi. Hii ngoma kabla ya kufanya kwanza ilikuwa na Dupi, kuna siku ilikuwa usiku, ilikuwa nipo nyumbani, Dupi akanipigia akaniambia kwamba kuna beat njoo studio fast. Nikafika ndo nikaikuta hiyo beat. Akaniambia hii beat nataka upite nayo. Kwa hiyo mimi cha msingi nikamwambia brother, kuna idea nyingine nilikuwa nimeandikia ambao tofauti na nyimbo hii. Nikaandika pale nikaanza kuingiza vocal, brother akaniambia hatuwezi kufanya hivi. Tulia kwanza. Mimi sijaipenda idea ya kwanza. Baadaye kwa tukafikiria ndo nikaja nikapata idea ya Solola.
Okay?
Nikafanya hii ngoma.
Sawa. Bana, ndugu yangu Veko Master kama Veko Master.
Naam blaza.
Game ni ngumu kinoma noma. Wewe umejipangaje kupambana na hii hali ambayo ipo kwenye game na kuhakikisha kwamba nawe unatafuta na unakaa kwenye namba ambayo ni nzuri?
Mimi nimejipanga kwa sababu kwanza mimi ni msanii. Kama msanii ni mbunifu. Na katika ubunifu wangu nitaangalia jamii katika wakati gani kwa sasa inahitaji kitu gani ili ipate nini ambacho masikioni kwa watu kitawaweka pale wanapohitaji kwa muda tuliopo.
Unadhani mashabiki wa mziki wamekosa kitu gani kutoka kwa wanamuziki wengine ambacho wanatamani sasa wakione kwenye mziki mwingine?
Mashabiki siku zote huwa wanataka kitu kizuri. Kitu kizuri ndo wanachokihitaji wao, na naamini vizuri vipo na vinazidi kuja na vitakuja vingi. Na mimi pia vizuri ninavyo, na ndio maana najitahidi kadri ya uwezo wangu, ina maana kwamba kuhakikisha mashabiki wanapata kitu kizuri kinachowalizisha katika masikio yao.
Mwanamuziki gani wa Tanzania ambaye anakuvutia wewe kuingia kwenye game kama ambavyo umeingia?
Mimi mwanamuziki ambaye amenivutia ni Harmonize.
Kwa nini amekuwa Harmonize?
Yes.
Kwa nini amekuwa Harmonize?
Yaani amekuwa Harmonize kwanza, kuna nyimbo yake ile pale ya Matatizo.
Ile nyimbo ilinigusa sana. Yaani ilinigusa sana ile nyimbo na ikanivutia sana. Sio kama wasanii wengine labda siwapendi au labda hivi, hapana. Unajua unaweza ukapenda watu wote lakini kuna mmoja ndo atakuwa kinara wa wengine.
Kwa hiyo Harmonize, kwa majibu wako ni kinara
Kwa wengine, kwa upande wangu mimi yani kwamba kutokana na ile ngoma ilinigusa sana na ikanipelekea kumkubali kwa hivyo.
tayari. Jamaa namkubali kinoma noma Harmonize, mwanamuziki ambaye anamiliki lebo ya Konde Gang, au sio bana? Mmoja kati ya waimbaji wazuri kwenye taifa la Tanzania ambao wameweza kutokea, haina noma. Na bana Mike, kama Mike, tuambie kitu kimoja ambacho sisi labda tukifahamu, unataka wasikilizaji na wapenzi wa muziki wako waweze kukifahamu kutoka kwako, unataka kukizungumza leo +255 Global Radio.
Ya mimi kitu ambacho nataka kuzungumza kuhusu muziki wangu, so nilikuwa naomba sana support katika muziki wangu, sana sana katika YouTube channel yangu, Instagram yangu ambayo natumia Mike Voice, na YouTube channel natumia Mike Voice.
Sogeza kiti mbele.
YouTube channel natumia Mike Voice, Instagram natumia Official Mike.
Yes.
Nilikuwa naomba pia wazidi kunifuatilia mule ili wazidi kujua kipi ninachoendelea kufanya katika muziki wangu, na nina mengi zaidi ya kufanya pia, na nyimbo kama nyingi hivi kama 10, asilimia kama 10 zipo studio zote nimefanya, na pia na video nataka niachie kabla ya kufunga mwaka.
Kama itatokea bahati wewe umefanikiwa, una maisha yako, una gari kali sana, katika pita pita zako umekutana na Diamond Platnumz, umekutana na ALIKIBA, umekutana na Harmonize, wote wamesimama sehemu moja na wanahitaji lift kutoka kwako, na wewe una nafasi moja tu ya kumpandisha mtu mmoja kwenye hiyo gari.
Yeah.
Unadhani unamchukua nani na unawaacha kina nani?
Da, hiyo kaka, kwa sababu mimi wote nawakubali. Hamna naompinga kwa sababu wote wanafanya mziki mzuri na wote wanapeperusha bendera ya taifa katika mziki katika international. Kwa hiyo mimi sidhani hapo naweza nikawaacha wote, labda kama vile naweza nikawaacha tu wote, lakini kusema kumbeba mmoja naweza nikawatema kuliko ili nisipate lawama, kwa sababu wote mimi na wanani inspire katika game ya music.
Kwa hiyo unawatema nini au vipi bana? Nyinyi msinipe lawama bana, au sio bana? Mimi ni sepe tu. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ili kuepuka lawama unawatema wote.
Bora niwaache wote.
Bana, kila mmoja atafute mchongo wake nini, atajua jinsi gani atafika kwake, lakini mimi nyinyi nikimchukua mmoja ni lawama au vipi?
Itakopoa lawama ya. Na sep.
Unasepa.
Yeah.
Haina noma. Mwanangu kama mwanangu, hebu niambie kitu kimoja.
Naam.
Umekutana na Gabo Zigamba.
Yes.
Mwana, yani yule ni mtu ambaye anacheza sinema za Tanzania, lakini pia umekutana na Steven Jacob au sio bana, JB au sio bana.
Yeah. Yes.
Mmoja kati yao anataka aonekane kwenye ngoma yako. Kwenye ngoma yako au sio bana.
Yeah.
Unadhani nani anaonekana kwenye ngoma yako na nani unamtema? Mmoja tu.
Kwanza unajua kwamba katika fursa inategemea kwamba nani alianza kufika, au sio bwana eh? Na alivyofika amekupa maneno gani. Lakini ukisema kwamba umteme hivi mtu au huyu umpe fursa, itakuwa kama vile vile umeingia kama katika ubaguzi fulani. Ila atakuwa ameanza kufika, basi haina budi, kwa sababu ndio tukakashaanza. Kwa hiyo itabidi ukubaliane na matokeo, mjaribu kupanga kitu kizuri ili kiendelee.
Sawa. Mike kama Mike, hapo kuna kitabu kimeandikwa Eric Shigongo, au sio?
Yeah, yeah.
Hicho kitabu bana, chini yake ukinyanyua kitabu utakutana na surprise. Kitu utachokipata utachokinyanyua, kabla usinyanyue kwanza mpaka nikwambie. Kitu utakachokinyanyua wanakuwa utuonyeshe umenyanyua nini.
Yeah.
Baada ya kunyanyua hapo nitakwambia fanya kitu gani na lazima ufanye. Au sio bana?
Sawa.
Hebu nyanyua hicho kitabu. Umekuta nini?
Kadi nyekundu.
Kadi nyekundu. Basi wewe ndio refari wa mchezo wa Bongo Flava.
Yeah.
Na kwa sababu unataka nafasi kwenye game ya Bongo Flava imejaa, lazima mmoja ashuke hapo.
Yeah. Yeah.
Apewe kadi akae pembeni ukacheze wewe hiyo namba.
Yeah.
Unadhani nani anakula kadi nyekundu? Ionyeshe kadi nyekundu kwenye kamera afu tuambie nani anakula kadi nyekundu, nafasi yake unaenda kucheza wewe.
Anayokula kadi nyekundu naona Harmorapa.
Harmorapa anakula kadi nyekundu, au sio? Muonyeshe pale kwenye kamera hiyo kadi nini. Mwambie sasa kibabe Harmorapa bana, kaa nje ya game nini design tuachie.
Harmorapa bana kanji ya game design kwamba unazingua, si hatukuelewi. Unafanya mziki, unafanya comedy, hatuelewi. Kama unafanya mziki kuwa serious na mziki, fanya mazoezi ili watu waone, mashabiki wanapenda mziki, hawapendi kiki. Kwa hiyo cha msingi Harmorapa, fanya mziki, achana na kiki.
Kwa hiyo mzee unampa msuli anakula nyekundu na kaa pembeni.
Kula nyekundu. Kula umeme, kakae nje ya benchi.
Noma na nusu kama kaa.
Yeah.
Sasa hakuna kadi ambayo inatoka hivi hivi, unajua au sio bana?
Yeah.
Mtu anapopewa kadi na akacheza makosa kwenye hiyo game, au sio?
Yeah.
Hebu tuambie makosa makubwa ambayo anacheza Harmorapa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ambao unataka kwenda kuyasahihisha wewe.
Harmorapa bana anachofeli bana, Harmorapa bana. Cha msingi Harmorapa yeye anapenda sana kiki.
Kwenye mziki sidhani kama yupo serious na mziki, kufanya mazoezi, kuandaa ngoma kali. Natakuwa msanii uwe busy muda mwingi, wewe upo studio kufanya mazoezi, kuandaa ngoma kali, so muda mwingi wewe upo mtandaoni kutengeneza kiki, sijui niende nikafanye hivi, wala sijui nikamtafute Wema, nikapige maplasa, nikamkumbatie, hivyo haimati.
Au umezungumzia ile minyororo kwenye shingo nini?
Nitakuwa hata ile minyororo pia, sasa minyororo unavaje vile mtu anakuwa kama chizi.
Siswaga zile mzee.
Hapana, sio swaga, yule kazingua bana. Awe busy na mziki, awe serious na mziki.
Naona kama uandishi kama unafanana na 20%. Unamsikiza sana 20?
Yes, 20 namsikiliza sana Bestinaso, Matonya, hadi wasanii wengi ili kupata idea tofauti tofauti, unasikiliza wasanii wengi.
Tutegemee nini kutoka kwako cha tofauti ambacho labda hatujakisikia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Mimi kitu tofauti kutoka kwangu kwamba wasikilizaji, mashabiki wa mziki na wadau mbalimbali wasubirie vitu vizuri, vitu tofauti ambavyo vyenye ubunifu tofauti na vile ambavyo wamezoea katika masikio. Kwa sababu msanii lazima utafute njia mbadala, njia chanya kwamba kitu hiki kimefanywa hivi, mimi ngoja niongeze hiki au nipunguze hiki au nichanganyie hiki na hiki ili kiwe hiki.
Kitu ambacho hujakizungumza unataka kukizungumza, tuambie nini wategemee wale ambao wanakufuatilia kwenye muziki wako, na neno lako la mwisho pia utasema hapo.
Ya mimi cha msingi wategemee kuna kazi nzuri nyingi zinakuja, na sisi kuna kazi ya kufungia mwaka na pia tuna kazi ya kufungulia mwaka. Kwa hiyo cha msingi watulie, wakae kwenye peji zangu za Instagram, pia wa subscribe katika YouTube yangu channel. Kuna kazi nyingi zitakuja, kuna collab, nadhani tunaachia kwanza nyimbo hii naachia mwenyewe. Afu baadaye mwakani kuanzia mwezi wa kwanza huu mwakani ndo tunaanza, tunakuwa na collab kama mbili zinafanya naachia, na kuna nyingine nimefanya na Young Killer.
Okay?
Yeah.
Sawa. Huyo ni Mike akimalizia hivyo, au sio bana?
Yeah.
Asante kama kawa kama dawa. Bana, nilikuwa na wanangu kama kawa kwenye DSM Flavor, bado tunaendelea kukiwasha kama kawa kwenye upande wao. Mimi nimemalizana nao, bado kupiga madundo tuna mpango kawa sawa, au vipi?
Yeah.
Bana, ngoma hii hapa ya mshikaji anaitwa Veko Master, na kwenda kusikiza vizuri kinoma noma. Bana, nyuma ya kamera alikuwa mtu mzima anaitwa Amos kama kawa, akili kubwa alikuwa anafanya mambo yake, ni mpango mzima kupitia Global TV na Global Radio, tunakiwasha kama kawa. Ngoma ya Veko pia.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.